Amina.
Mungu alipokuleta duniani alikupitisha eneo.
Ndio.
Kwa mlezi ulikuwa kiunoni.
Sawa.
Kwa msaidizi ukawa tumboni.
Sawa.
Ni moja ya majukumu. Ndio maana unapokuwa kwenye umri wako wowote,
Ndio.
wazazi wanamaliza thamani wa kimwili.
Ndio.
Yule mlezi na yule msaidizi, thamani yao inaisha.
Ndio.
Hawana jukumu tena juu ya roho yako. Mwenye jukumu juu ya roho yako ni Mungu.
Ndio. Amina.
Ndio maana Mungu akamweka baba wa kiroho.
Amen.
Ili baba wa kiroho ajaribu kukuunganisha na ule mfumo wa haki zako mbele za Mungu.
Ndio.
Usiishi tena kwenye tegemezi.
Ndio.
Usiishi kama ulivyokuwa unavikwa nguo.
Kabisa.
Uanze kupakua haki zako za kiroho.
Amina.
Ndio kazi ya baba wa kiroho.
Amen.
Mheshimu sana baba wa kiroho.
Amina.
Kuna wakati umelala umesinzia.
Ndio.
Unapoanza kuumwa, ni jukumu la baba wa kiroho kuanza kushughulika na nafsi yako, kuidai afya yako, na kudai haki zako.
Yes. Ndio. Kabisa.
Baba wa kiroho ni wa thamani kwa wakati huu kuliko baba wa kimwili.
Amen. Amina, amina.
Baba wa kimwili ana watoto 10, anajisifia.
Hey.
Baba wa kiroho ana watoto 10,000.
Kabisa.
Ninapoleta ujumbe huu kwako, ninamaanisha na nina maana kwamba uelewe eneo hilo.
Hey. Naam. Ndio.
Sijajua utasimama juu ya roho zipi.
Sawa.
Lakini leo nikueleze hivi. Baba wa kimwili ana uwezo wa kufunua kesi za kiroho.
Ndio. Ndio.
Baba wa kiroho ana uwezo wa kufunua kesi za kiroho zilizokamata ukoo wako, zilizokamata familia yako, zilizokamata uzao wako.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Baba wa kimwili hawezi kufuta umaskini kwenye maisha yako.
Kabisa. Yes.
Hata kama amekupa elimu ya juu, lakini bado hatafuta umaskini.
Ndio. Kabisa.
Lakini baba wa kiroho ana uwezo wa kufuta umaskini.
Ehe. Amina, amina.
Akafuta madeni, akafuta kukataliwa, akafuta kudhihakiwa.
Amina. Amina. Amina.
Kwa sababu ni baba wa kiroho.
Wa kiroho.
Ana mandate mbele za Bwana kwenda kukata rufaa na kudai haki zako za msingi.
Naam. Kabisa. Yes.